Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka Winner Media. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comments, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Da Young African, mabingwa wa kihistoria ambao msimu ujao wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa tu ni baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kufuzu ama kushiriki ama kupata ile nafasi ya ushiriki ambao ziliweza kutolewa na chama cha ama shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF, baada ya kuweza kutoa zile nafasi mbili kwa klabu bingwa na nafasi mbili kwa kombe la shirikisho. Na unafahamu kwamba Da Young African ameweza kumaliza nafasi ya pili, kwa hiyo atakuwepo pale akiweza kuiwakilisha Tanzania. Pia atakuwa na wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa unafahamu kwamba maboresho kikosi cha Da Young African yameanza kufanyika ikiwa tu baada ya kocha mpya kuweza kutua ndani ya kikosi cha Da Young African. Umeweza kuona maboresho ya vijana wamekuwa wakiweza kuwa na morali, umeweza kushuhudia sasa hivi moto umekuwa ni mkali pale kina Faisal Mtoto Akiakuba, unapozungumzia kule kuna Kisinda, mambo yamezidi kuwa ni moto. Sasa maboresho hayo yameingia mpaka kwenye swala la usajili. Sasa hivi Da Young African wameanza kusajili vyuma vipya. Kama una taarifa basi chukua hii hapo, kaa nayo. Alafu ukikuuliza waambie umeitoa Winner Media, kwamba sasa hivi Da Young African wameweza kusajili mashine moja hatari. Hapo nazungumzia Kenneth Muguna. Sasa unafahamu kwamba Kennety Muguna ni raia ambaye ameweza kuchezea klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya. Sasa ngoja nikupe story kuhusiana na usajili huu ambao umeweza kuenda mpaka kuweza kufikia Kennety Muguna kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Da Young African. Sasa unaambiwa kwamba baada ya kwamba kiungo wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Kenya Kennety Muguna baada ya kuweza kuhusishwa kutakiwa na mabingwa wa kihistoria Da Young African, unaambiwa kwamba tetesi za fundi huyo wa mpira kutakiwa na Yanga zilianza kuvuma tangu juzi kati baada ya mtandao wa Goal kuthibitisha kuwepo tayari kwa mazungumzo kati ya wakala wa mchezaji huyo na Da Young African, kuweza kusemekana kwamba tayari kuna makaratasi ameshaanza kupenyeza na Kennety Muguna alisha saini kuweza kutua ndani ya Da Young African. Sasa unaambiwa kwamba Yanga ilijaribu kumsaini Muguna dirisha la usajili lililopita, lakini ilishindikana baada ya Gor Mahia kutaka dau kubwa. Sasa unaambiwa kwamba mkataba wake na Gor Mahia umemalizika Juni 30, na hivyo nyota huyo sasa hivi yuko huru kabisa, na unaambiwa kwamba Da Young African tayari washaweza kupenyeza mikataba yao na Kennety Muguna tayari ameshasaini ndani ya Da Young African. Sasa unaambiwa kwamba Yanga ilikuwa inasaka mbadala wa mkongwe Haruna Niyonzima ambaye nafasi yake imeendelea kuwa finyu pale, na mwisho wa siku akaweza kuamua kuweza kustaafu, kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Da Young African, na wakaweza kumwaga Haruna Niyonzima vyema kabisa. Sasa tunaambiwa kwamba Kennety Muguna amekuja kama mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, na unaambiwa kwamba awali Yanga ilikuwa ikihusishwa kumwania kiungo huyo wa Menemena, unazungumzia Gimbi pia naye alikuwa akitakiwa kama kuweza kujiunga, lakini wameweza kuchukua nafasi ya kiungo huyu Atali ambaye unaambiwa kwamba atakuja kuwa ni moja kati ya watu muhimu ambao watakuja kuisaidia klabu ya Da Young African kuweza kupata ushindi. Unaambiwa kwamba sasa hivi wananchi wamepania Wachezaji wa daraja la juu ambao wataweza kuongeza chachu ya msimu ujao na kuweza kupambania kwenye msimu wa klabu bingwa barani Afrika kimataifa zaidi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Unaonaje usajili huu hatari wa Kenneth Muguna?